Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesema kuwa matarajio makubwa ya taifa kwa mabalozi wanaowakilisha Tanzania katika mataifa ya kigeni ni kuijenga zaidi diplomasia ya kiuchumi. Mheshimiwa Othman ameyasema hayo mapema leo akizungumza na balozi wa Tanzania nchini Indonesia, Bwana Makocha Moshe Tembele, aliyefika ofisini kwake Migombani jijini Zanzibar kwa lengo la kujitambulisha na kuagana naye ili kuelekea katika kituo chake kipya cha kazi. Mheshimiwa Othman ametaja fungamano na nchi ya Indonesia kuwa ni la kipekee kutokana na uwiano wa kihali, kijamii na kiutamaduni uliopo tangu zamani kati ya mataifa mawili hayo yenye mfanano wa asili na baadhi ya sera kwa kiasi fulani.
Biashara baina ya Zanzibar na Indonesia, lakini ni ya muda mrefu na kwa hakika biashara kubwa. Ukiuliza wafanyabiashara wengi wakubwa hapa, foodstuff, baadhi ya vyakula, tuna vitu ambavyo tunapenda sana hapa sisi watu wetu, hasa vijijini huko, baadhi ya mavazi mengi yanatoka Indonesia. Kwa hivyo bado ni kuwasaidia wafanyabiashara wetu ili kufacilitate biashara kuwa rahisi baina yao na Indonesia.
Aidha, ameitaja Indonesia katika mnasaba wa uchumi wake wa biashara, hasa uzalishaji wa zao la karafuu na mafanikio yake makubwa kupitia uendeshaji wa mifumo ya fedha Islamic Finance kupitia miongozo ya Kiislamu kwa kutumia mbinu za kisasa, hali ambayo imeongeza tofauti ya nchi hiyo hata ndani ya soko la dunia.
Kikubwa ambacho wametushinda na tumekuwa hatuna sauti kwenye soko la karafuu kiasi hicho ni kwa sababu they have flooded the market at times.
Okay.
Na sisi hapa serikali tuna mpango wa kulifufua upya zao la karafuu, na siku zote tukipanga mipango yetu tunawatazama sana Indonesia.
Mm.
Umeshafahamu, kwa sababu sisi sasa hivi tumeshuka sana uzalishaji.
Ndio, ndio. Mm.
Tumeshuka sana uzalishaji kwa maana ya sasa hivi tukifika production kubwa tunakwenda labda tani 8,000 kama mara iliyopita.
Okay.
Tani 8,000 kwenye wenzetu wanaozalisha, wanapozalisha wao ni kwa kweli ni kidogo sana.
Ndogo sana.
Kitu peke yake kinachotufanya tu survive na tuwe na nini ni kwa sababu ya quality ya karafuu yetu.
Ya karafuu, ndio.
Lakini quality peke yake haitoshi, ili uwe na sauti ni lazima tuwe na production iongezeke. Sasa tuna mipango mingi ya kuliimarisha zao la karafuu. Kwanza kuongeza uzalishaji angalau tufikie 15,000 tons kwa kuanzia. Lakini tunaamini kwamba tunao uwezo wa kufika angalau 20,000 tons, na that will be quite substantial increase ya production. Lakini hilo inabidi sisi tuwe pia na utaalamu na maarifa na kuona wenzetu wanafanya nini mpaka wakaweza kuzalisha kiwango hicho ambacho wanaweza.
Naye Balozi Tembele ameshukuru miongozo waliopewa na Makamu wa Kwanza wa Rais, huku akiahidi kutekeleza maelekezo yakiwemo kutumia mbinu bora kupitia tafiti za masoko ili kusaidia kuzijengea uwezo taasisi hapa nchini sambamba na kukuza mifumo bora ya uendeshaji wa biashara.
Maelekezo yako haya na nitayafanyia kazi, tujue tunawezaje kubadilisha hii hali ili angalau sasa na sisi karafuu yetu iweze kuongezeka.
Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.